Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA leo Machi 28 limetahadharisha kuhusu ujio wa baa la njaa katika ukanda wa Gaza. UNRWA imesema yenyewe ni uti wa mgongo wa misaada ya kibinadamu Gaza, lakini bado misafara yao ya chakula imezuiwa kufika kaskazini ambako baa la njaa linajongea. Wakati huo huo, shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO limesema kati ya hospitali 36 katika ukanda wa Gaza ni 10 tu ambazo zimesalia zikifanya kazi, japo nazo kwa kiasi kidogo. Ripoti ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa iliyochapishwa leo inataka hatua za haraka na za ujasiri ili kukabiliana na hali ya njaa nchini Haiti. Ripoti imeeleza kuwa magenge yanaendelea kutumia unyanyasaji wa kingono kuwatendea unyama, kuwaadhibu na kuwadhibiti watu. Wanawake wamebakwa hata baada ya kushuhudia waume zao wakiuawa mbele yao. Magenge pia yanaendelea kuajiri na kunyanyasa watoto wavulana na wasichana ambao hawawezi kutoroka kutokana na kuogopa kuuawa. Na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR pamoja na wadau wake 123 Alhamisi ya leo limetangaza kuwa linatafuta dola bilioni 1.4 mwaka huu ili kukidhi mahitaji ya wakimbizi milioni 2.3 wa Sudani Kusini wanaoishi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Ethiopia, Kenya, Sudani na Uganda. Janga la wakimbizi wa Sudani Kusini linasalia kuwa ndilo kubwa zaidi barani Afrika. Mwisho wa muhtasari wa habari.